Wadau wetu wa Wadada Center, nataka tu niwakumbushe lengo la mradi wetu huu wa Wadada Center ni kusaidia kundi la wanawake ambao wako kwenye changamoto za kiuchumi, hawana pesa, hawana kazi, hawana biashara, wanahitaji mitaji wafanye biashara lakini hawana hiyo mitaji. Kwa hiyo natamani sana hilo lengo tukilielewa litakufanya wewe ambaye leo unaona hii fursa labda imetoka kazi ya laki, ya laki na nusu, ya 200,000, ya 300,000, labda wewe unajiona uko level fulani kubwa sana. Ni kweli, lakini ndio huna kitu. Ndio huna chochote, huna kazi, huna ajira, elimu yako unayo kichwani sawa, na vyeti unavyo kabatini, lakini huna pesa na unahitaji mtaji wa biashara. Na labda kwenye taratibu za kukopa kule nazo ni changamoto. Unafanyaje? Nenda kafanye kazi ya nyumbani. Ukisha fanya ile kazi, mimi siku zote nasema hakuna mtu atajua hii pesa uliipata kwa kwenda kufanya kazi za nyumbani. Fanya kazi yako kwa muda fulani, jiwekee malengo, kusanya kitu chako kidogo, nenda kafanya biashara. Mimi huo ndio ujumbe wangu siku zote nawaambia kwa nini nimeanzisha hii Wadada Center. Naona baadhi ya wanawake wana struggle sana kwenye yani hana biashara, hana mtaji, hana kazi, yuko tu nyumbani na ana uwezo wa kufanya kazi, lakini anajivuta, anajiuliza, anazunguka, anaona hii sio hadhi yangu. Sio mambo ya hadhi. Hapa ni swala la upate hatua ya kuanzia. Upate hatua ya kuanzia. Hilo ni kwa wale ambao mnaziona hizi fursa ambazo yamkini inaweza ikakupa hatua kidogo, lakini labda unachukulia poa poa. Kwa wale ambao mnazihitaji hizi kazi na mko tayari, nataka tu niwakumbushe kwamba watu wanataka kununua huduma yako ya kwenda kutoa ile service nzuri. Sawa jamani, hicho lazima tukikumbuke. Kuanzia kazi ya 100,000, 100,000 sio ndogo. Tukipanda huko juu kwenye hizo 200,000, 300,000, sio ndogo, ni hela nyingi. Hakuna mtu atakupa tu hela yake bure bure. Kumbuka unachokiuza, una skills, una uwezo, una thamani. Thamani ni uwezo wako wa kufanya yale majukumu ambayo mwajiri anayataka, ili anavyokulipa akulipe kwa furaha na amani. Hicho ndio kikubwa. Kwa waajiri kwenye kazi za nyumbani, tunaomba sana tuweke ile discipline, si niseme au yani kuchukulia kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Hiyo kitu kidogo inafanya watu wengine wanaona kama kazi ya nyumbani, manake kuna ubaguzi mwingi, kuna kushusha shusha watu, yani kuona kama kazi mtu wa kazi za nyumbani kama ni daraja fulani. Hapana, waajiri, wewe unahitaji mtu aje akufanyie kazi, kwa hiyo na wewe una shida. Na yule ambaye anakuja kufanya kazi kwako na yeye ana shida ya kupata nini? Pesa. Kwa hiyo lazima wote tukutane katikati na tuheshimiane, tuchukuliane. Muheshimu mfanyakazi wako wa nyumbani na yeye akuheshimu kama bosi. Kwa hiyo tuwe na usawa kwamba wewe unamtegemea kwenye majukumu ayafanye vizuri, na yeye anakutegemea akifanya kazi zake vizuri utampa ujira wake. Mambo ya kunyanyasana, mambo ya kudharauliana, mambo ya kubaguana, mambo mengine mengine yani ya kufanyana kama watumwa. Mfanyakazi anakaa kwako mwaka mzima hajatoka hata getini, umemfungia kama mfungwa. Mfanyakazi hutaki atoke, hutaki kumpa off wakati wewe weekend zote ufanye kazi, lakini mfanyakazi wako wa nyumbani unaona shida kumpa day off. Waajiri tuheshimu sekta ya ajira ya kazi za nyumbani ni ajira kama ajira zingine. Maslahi yote ambayo wewe unayataka upate kwenye ofisi yako, na mfanyakazi wako pia anayataka na anastahili kuyapata. Thank you very much.